Habari ya jioni, habari ya saizi. Mimi ndiye mtabibu Sultani Mitimingi, ni bingwa wa tiba asili na dua. Ninaposema bingwa wa tiba asili na dua, namaanisha miti shamba na pia dua, dua kama dua. Ndugu zangu, mmezoea kuwapa elimu mbalimbali na mmezoea kunifuatilia kwa kweli, na wale waliofaidika na tiba zangu, basi Mwenyezi Mungu awaendelee kuwahifadhi na kuwaweka salama. Mimi ni mtabibu bingwa wa majini. Leo nataka kukupa faida moja kubwa kabisa ya kimajini. Majini hao yanahitaji nini? Majini hayo yakuletee mali gani? Majini hayo yakufanyie nini katika biashara yako? Na ofa nitaitoa leo ni ofa chache ambayo tiba hiyo, dawa hiyo nikishaitengeneza nitaiuza, iko tayari kwa kuiandaa kwa kila kitu, itagharimu 300,000 za Kitanzania. Ukiwa nchi yoyote, basi hiyo dawa utaipata kwa pesa taslimani 300,000 ya Kitanzania, ambayo kwa dola itakuwa kama milioni 150,000. Na basi kwa wewe ndugu yangu ambaye uko nje ya nchi, unaweza kunipigia simu, kunicheka katika WhatsApp. Namba zangu zote unazoziona hapo zote zinapatikana WhatsApp. Ukinipigia masaa 24 zinapatikana. Ndugu yangu, mpunguze kunitumia message kwa sababu nakuwa busy sana na shughuli za watu katika matibabu ya watu. La pili, nakuwa busy muda mwingi kuwa najibu mtu kuni message hapo, naombeni kidogo, siwakatazi kutuma message, ila mwe mnajitahidi mnapiga sana simu ili muweze kupata majibu ya moja kwa moja. Wewe ndugu yangu unasumbuliwa na umaskini, umaskini unakusumbua kwa kweli. Mimi nataka nikuoneshe dawa moja. Ukiweza hapo ulipo, jitibu wewe mwenyewe. Ndio faida yangu kubwa. Walio wengi waliona nawapa tiba watu na waelimisha jinsi ya kujitibu, wakanichukulia dhana mbaya, lakini dhana yangu mimi si lazima unifikie mimi mwenyewe, ila pale unapotaka sasa uhakika labda mimi unifikie, basi inshallah pale unakuruhusu nipigie simu ama fika katika ofisi yangu hapa Mbezi Beach Africana Dar es Salaam, ama Tabora Cheo Ngemo, aiza Kahama njia panda kwenda Geita, Kakola mgodi wa Bulyanhulu, huko kote na ofisi zangu. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unahitaji dawa sahihi ya biashara, dawa sahihi ya kupendwa, dawa sahihi ya kuoa ama kuolewa. Umehangaika vya kutosha, kuna majini machafu yanakusumbua, chuma ulete inakusumbua. Wewe hapo ndugu yangu, hii dawa naenda kukuambia, ndio maana nakwambia dawa kidogo nitaiuza kwa gharama hapo baadaye, ila ofa sasa hivi nitaifanya hiyo dawa uweze kuipata wewe hapo ndugu yangu. Watu nitachokisema na kuomba ndugu yangu, nitatoa kwa watu 20 kwa shilingi 50,000. Nitatoa kwa watu baada ya hapo wakiisha, kama watu watahitaji, basi nitatoa tena watu 60 kwa 100,000. Lakini baada ya hapo nitatoa hiyo dawa kwa 300,000. Dawa ninakusudia ikoje? Nindi niwaoneshe moja kwa moja. Mimi kama mtabibu Sultani Mitimingi ninapenda kuonesha basi kama wewe ulipo. Na kwa nini kuna haya mafuta unayoyaona, haya ni mafuta meupe kabisa kama unavyoyaona. Yaani haya mafuta kama unavyoyaona ni meupe kabisa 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 kabisa. Yaani ni mafuta ya ajabu. Nimewaletea leo kama unavyoyaona, haya ni mafuta. Na kuonesha ndugu yangu, haya mafuta bwana yanapatikana kwa gharama kubwa, ndio maana nafanya. Umeyaona? Haya ni mafuta. Basi haya mafuta ndugu yangu, kwa shida yako mbalimbali unaweza kujipaka, ukanuizia shida zako vizuri katika mikono yako, ukafanya usoni hivyo.
Wewe unasumbuliwa na mashetani, kuwe kuna mbaya, kuwe kuna mtu yoyote ambaye anakufuatilia vibaya, kuwe kuna mtu anahangaika kukuloga, umehangaika vya kutosha. Fanya hivyo utakuwa salama salama salimini. Sasa nakuja katika masuala ya biashara. Haya nimekuonesha design moja tu ya mafuta ambayo utaweza kupaka yakakukinga na mabaya la watu wanaokuloga, watu wanaokufanyia usuda, kila kitu. Haya mafuta ni mafuta aina ya maji. Sidhani kama kuna watu walishawahi kuyaona. Haya mafuta ndo yanayosababisha gharama yake iwe kubwa. Na pili, basi leo utaona kuna maji ya lozi nitakuwa nayo. Tatu, kuna mafuta haya hapa. Hutu ni tuchupa twa mafuta kama ulivyotuona. Hii ni asimini, asimini mnavyoifahamu kama mlivyoiona. Hii ni Algold. Algold, hii ni Algold. Hii Algold, kuna watu wanavaa pete za dhahabu, kuna watu wanavaa pete za madini mbalimbali. Sasa hii Algold ni mchanganyiko wa chembechembe. Haya mafuta yamechanganywa na chembechembe zile za dhahabu. Kwa hiyo hivi vitu vyote, wewe ndugu yangu, kama mchimba madini unataka kuona maajabu ya dawa hii ninayoitengeneza, maajabu ya mtabibu Sultani Mitimingi, basi unaweza ukaniona. Wewe mfanya biashara, biashara yako imedorora kabisa kabisa kabisa. Wewe mama ntilie, wewe unajua kwa nini watu wanavaa dhahabu mikononi, wanavaa macheni, kwa nini? Na mtu anavaa macheni basi hela inakuwa, mkondo wa hela unakuwepo. Anovaa madhahabu, kwa nini wanakimbilia kwa umaarufu kwa kuvaa mavyeni? Watu wenye wanavaa mavyeni na nini na wanapata pesa. Kumbuka, hamna uchawi mkubwa wa mvuto kama zile dhahabu. Dhahabu ina mvuto mkubwa katika madini, katika maisha ya duniani. Kwa hiyo hii leo nimesogeza hapa, ina maana vyote hivi nitavichanganya mimi pamoja. Maji ya aloe haya, hii gold, mafuta ya gold, na kuna hii mafuta ya asmini. Asmini yako hapa pamoja na mafuta ya Binti Sudan. Binti Sudan haya mafuta maarufu kwa kutengenezwa, yanapatikana sana Zanzibar. Haya ni mafuta ambayo yananukia sana, yanafahamika yako katika madawa, maduka ya Kisuna. Haya nimesogeza hapa kwa niaba ya kukwambia sasa nakwenda kutengeneza dawa yenyewe ambayo na makusudio nikikutengenezea nitaiuza 300,000 kwa sababu inatibu matatizo yasiyopungua 100. Yaani masuala ya majini, mashetani, kufukuza, kupandisha mtu. Kama mtu ni mgumu kupandisha mashetani, anataka kupandisha, umechimbuliwa, yanaishiaga kutikisika, mashetani hayaji, umehangaika kwa waganga kupata pesa za biashara yako au kazi yako, biashara yako kuvuma, ama wewe kuwa maarufu. Mimi nakuhakikishia abadani, dawa hii utaitumia mwezi huu, utanipa majibu. Usije ukadanganywa na waganga, usije ukadanganywa. Kuna waganga na watabibu. Usije ukadanganywa kwamba akufanyie shughuli mtu bila kupita mapito ninayojua mimi, eti kwamba wewe utakuta hela ndani kwenye begi. Ndugu yangu, kama hujaibiwa basi usije ukajaribu, utaibiwa.
Mimi nawapenda, ndio maana nawapa elimu mwenyewe ili mpate faida. Mtu mwenye kupita haya mapito kama anaweza basi aweze kujitibu hapo nyumbani. Kama hawezi basi nipigie, niambie, mtabibu Sultani, naomba unitengeneze hiyo dawa, mimi nitakupa hiyo sadaka. Karibu, usiogope kunipigia. Ila mimi naweza kutengeneza, tengeneza mwenyewe, sitaki hata sadaka. Sadaka yangu mimi, wewe ukifanyikiwa ukashukuru huko, mimi nimefanikiwa. Ndio nia yangu. Ndio maana niko tofauti na watu wengine. Nia yangu napoonesha live kwamba wewe unaweza fanya hivyo, jitibu, ila kama huwezi nipigie, nikutengenezee, unipe hiyo hela ya kununua hivi vifaa nilivyovionyesha, nikimaliza nikutengenezee, uchukue dawa yako katumie, kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Sultani, kwa ujuzi alionipa Mwenyezi Mungu, unafanikiwa. Nilikuwa na mafuta ya Rahmani mti mkuu miujiza, watu wametumia, wameona mambo yake, wameona maajabu yake ya Rahmani miujiza. Nimekuwa na dawa, watu wametoa pongezi wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, nawashukuru. Nimekuja na tiba hii, amenionyesha yeye mwenyewe Sultani. Hii tiba na haya mafuta nilikuwa nayatafuta, na haya ndo kichanganyio chake, maji ya marashi lozi, kichanganyio chake mafuta ya lozi, kichanganyio chake gold mafuta al gold, inaitwa al gold.